Ilipotea, kwa hivyo Mwalimu Kendagor, tafadhali, na DJ. Mwalimu Kendagor.
Kendagor.
Oh yes. Yani tarik 6 iso, kebendi Chepsaita, courtesy of Kibet Farouk Arap Tegut mwenyewe. Kibendi cross country. Oh yes. Yani tarik 6 iso, kebendi Chepsaita, courtesy of Kibet Farouk Arap Tegut mwenyewe. Oh yes. Yani tarik 6 iso, kebendi Chepsaita, courtesy of Kibet Farouk Arap Tegut mwenyewe. Kibendi cross country. Mi murenet nemi Chepsaita. Mi murenet nemi Chepsaita. Murenet mararma. Murenet mararma. Woo! Kaplelach nekinyi chego mo. Kaplelach nekinyi chego mo. Chego chebo kwanwagik. Chego.
Amache asom kouni. Kwatien tieni amu kwameche alos Kibet eng kasit nekararan neyoe. Ko ngasomin Kibet, nyo ketien tuwai nyo sasalin ikero konda komie. Mamoche ikerun ole loo. Ameche inyo yo mi. Ak imutwa choronok cho mi ketien tugul eng yu. So DJ, nipatie wimbo. Give me that song, DJ.
Oh yes. Yani tarik 6 iso, kebendi Chepsaita, courtesy of Kibet Farouk Arap Tegut mwenyewe. Kibendi cross country. Mi murenet nemi Chepsaita. Mi murenet nemi Chepsaita. Murenet mararma. Murenet mararma. Kaplelach nekinyi chego mo. Kaplelach nekinyi chego mo. Chego chebo kwanwagik. Chego chebo kwanwagik ko. Murenik chewosu mat kolale. Murenik chewosu mat kolale. Nyikonikab emoni. Nyikonikab emoni. Chemakimale chemusarit. Chemakimale chemusarit. Murenoni kekure Farouk Kibet. Murenoni kekure Farouk Kibet. Tiondanyi komoi kong'oi. Tiondanyi komoi kong'oi. Chemasome cherutoe. Wendi kot kobor emet. Bororiet ko kaptalamindet. Bororiet ko kaptalamindet. Chemakikop ko somok. Chemakikop ko somok. Ngikop koloklok chon akari. Angikop koloklok chon akari ko Farouk Kibet. Kitinye cross country. Kikure Chepsaita cross country. Nemi Chepsaita. Ongebe tugul Chepsaita. Ongebe tugul Chepsaita. Tun kemite kandoik chechang. Tun kemite ak chebo Athletics Kenya. Tun komite Koretab Farouk. Kibendi tugul Chepsaita tarik 6 December. Chamune ortinwek Chepsaita chekikochop Farouk Kibet? Chamune sukulishek Chepsaita chekikotech Farouk Kibet? Kikotech eng Nandi, Uasin Gishu koboto Kakamega County. Kikonyor kokwotinwek beek, tinye beek chetililen. Chamune simok Chepsaita chemiten Nandi, Uasin Gishu, Kakamega? Eng nguno kokwengdoi emet koletes. Angot kemboi kotrompenos Kiplengo. Miten empowerment nebo business kobunu Farouk Kibet, kobunu Farouk. Sukulishek kiketech we, kiteche Farouk Kibet. About 98% infrastructure. Kikotech kanisosiek eng Chepsaita Mugulu.
Kongoi nyornyo.
Kochop ne empowerment nebo tienik.
Murenet Mararma.
Kikoribech Farouk Kibet.
Kaplelerindet.
Kikonamech eut Kibet. Murenon arap Kaptaigul. Kongoi inye Farouk Kibet.
Kongoi inye Kibet.
Murenet Mararma. Fire!
Asante DJ. Ami Kibet kidogo aketar tiendo.
Boiboiyet, boiboiyet neo kon. Boiboiyet neketinye rani. Boiboiyet, boiboiyet neo kon. Boiboiyet kwamba Kipruto. Kongoi we taitanyo. Kongoi taitanyo. Kongoi Mararmai. Kere ing'onde nemugul. Yu! Kere Kenya nenyonet. Kongoi kwamba Kipchumba. Kongoi Masaret kot kiwal. Kikure kainyo Chepsaita. Saita ikumyania kot kiwal. Endama inye we Kibet. Tamami leketiab Tabwares. Tamami labatikab Kenya. Chemengech iman ak cheech. Wer nebo Nandi kakaburwei. Ikatwech baba nenyonet. Ikatwech Samoei nenyonet. Ben bila pre.
Osi chepyosok, osi, osi, osi nekararan, osi, osi, osi. Bas, kongoi, kongoi mising, kongoi mising, kongoi mising.
Hii ni lap ya ngapi? Basi asante sana. Upande ule mwingine, ningependa pia Amos Rono, bado ni siku 10 ngapi? Two laps to go for the 10 kilometer senior men. At the same time, it is important to recognize what our leaders have done. What Farouk Kibet has done is worthy lots of praise from all people, from all walks of life.
He has done an incredible work. I also want to
So once again, DJ, once again, DJ. Four runners have broken off for the last lap of the 10 kilometers. The last lap of the 10 kilometers for men. We have four leading athletes that are gunning for the 750,000 winning prize, and we have four leading athletes for the last lap of the 10 kilometers men.
Absolutely, shindano limekuja sasa mwisho sasa, kilomita 10. Wakati huo huo pia ni vyema kujua kwamba kutakuwa pia na mashindano ya volleyball ambayo itakuwa katika Eldoret Polytechnic, ambayo itajumuisha wana volleyball kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 21 mwezi huu. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa katika chuo cha Eldoret Polytechnic. Haya ni kwa mujibu wa Senior Vice President of Kenya Volleyball Association, Mr. Paul Bitok, our legend, the guy who's brought a lot of revolution in volleyball in Kenya, is inviting all Kenyans to come and watch the teams from the countries I've just mentioned, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, and Tanzania. Watching the 10,000, I mean 10 kilometers senior men. And remember, Paul Tergat is in the house. This is where He knows very well, having been the world cross-country champion 5 consecutive times. We've also had John Ngugi. And in 1991, I just want to mention one thing. Paul won the National Cross Country Championship. But in 1991, but he got injured and he could not make the Team Kenya. But Athletics Kenya decided to take him to New York, to Boston. It was in Boston, where he was taken to go and compete. Just go and see. He never competed, but just go and watch. That was now the turning point for Paul Tergat. That is how things are here now. The pilot is there, all the way from the Netherlands. Yes, the pilot is there. Two laps to go.
Asante sana. Twende kazi DJ, tukimalizia.
And you can... Haya.
DJ pandisha.
Mtoto ambaye anaitwa Andrew Herrera.
Itororwe Jehova nyo. Kimwa kele itoror.
Mtoto ambaye anaitwa Andrew Herrera.
Hallelujah.
Tafadhali mama anakutafuta. Andrew Herrera akuje finishing line. Andrew Herrera unatafutwa na mama. DJ.
Itoror Jehova nemi kipsengwet, kwanda nebo lugosiek, itororo Jehova nyo.
Itoror Jehova nemi kipsengwet, kwanda nebo lugosiek, itororo Jehova nyo.
Itororo Jehova nyo.
Itororo Jehova nyo.
Mwoe bororiet itoror.
Itororo Jehova nyo.
Kojarasis ko itoror.
Itororo Jehova nyo.
Koimen emet ko itoror.
Itororo Jehova nyo. Itoror Jehova nemi kipsengwet, kwanda nebo lugosiek, itororo Jehova nyo.
Kalenjin Master. Toror. Wewe. Ha.
Live to sing music.
Oh, Toror Yetindet Jeiso.
First aiders, first aiders, first aiders, first aiders, wherever you are, first aid, right there, first aid. First aiders, tafadhali. And very quickly, Teresa, as we are winding up the 10 kilometers, just a quick reminder, we have quite a number of children who have gotten lost around this circuit. Gillian Kiptoo, Gillian Kiptoo, Mtoto Gillian Kiptoo, wherever you are or wherever they can find him, please bring him here at the podium, Gillian Kiptoo. And the winner, the 750,000. There we go, that's the winner of the 750,000. Almost getting to the line.
Tusimame tafadhali.
Let's appreciate that runner as he comes round.
Mshindi wetu kwa wanaume ambaye anaenda nyumbani na 750.
All right.
The last line. Bado, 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 bado.
Wapi makofi? Kipkoech Matthew crosses the line.
Wow.
And Cornelius Kipkosgei is number 2. Wapi makofi kwao? This is the race we've all been waiting for. DJ Pandisha tukiendelea. This is the final race.
Kwa hivyo Trevor, tuko na washindi tayari kwa the women and the men category. Number 1, 2, 3.
Yes, absolutely.
Wanariadha wakipita washangilie wanapoenda kumaliza.
Number 1 is Kipkoech Matthew winning the gold at a time of 31 minutes 49 seconds. Number 2 is Cornelius Kipkosgei.
Winning the race on the silver medal at 31:50. And number 3 is Kapserem Sami Kisa at 31:51. Those are the winners of this elite 10 kilometers race. The epitome of the races, all the 12 races here on the Great Chepsaita Cross Country Run. DJ Pandisha tukimalizia as we stand by.
From our side, Trevor na Trevor, twasema asante sana from our side, from the starting line this way. We really want to commend what you are doing in the other side. I want to commend all the organizers, and particularly the technical officials, for this great Chepsaita race.
Asante sana DJ Pandisha, tukingojea getting ready for the award ceremony in just a short while.
Mtoto ambaye unaitwa Jason Kimutai Lagat, tafuta official wote wa Red Cross. Jason, unatafutwa na mzazi. Ukiona any staff wa Red Cross uulize mwenye mama ako. Thank you. DJ.
Matthew Kipkoech, kongole kwa kushinda the men elite race ya 2025. Wewe unahisi vipi?
Asante. Niko na furaha, niko na furaha na naambia Mungu asante. Yeah.
Miaka 19, ulikuwa unatarajia kushinda mbio hiyo?
Sikuwa natarajia but nilikuwa na matumaini. Yeah, to last year nilikuwa number 2, 3. So nikasema leo acha ning'ang'ana. Pia mimi nilikuwa nambari la kwanza.
Ni nini haswa ulienda kufanya mazoezini ili imekuwezesha kuibuka mshindi leo?
Ni mazoezi nimefanya poa. Yeah.
Na unapiga mazoezi wapi?
Ninafanyia mazoezi tena. Yeah.
Na kocha alikuambia nini kabla hii mbio ya leo? Ulikuwa unatarajia kushinda?
Coach aliniambia nivumilie. Yeah, juu mazoezi umefanya. Sasa ilikuwa tu kuvumilia na kung'ang'ana. Yeah.
Na unaweza sema nini kuhusu Chepsaita?
Chepsaita naweza sema asante kwa kuwa si rahisi. Si rahisi.
Haya. All the best, all the best, all the best. Race Cornelius, race ilikuwa vipi kwako na ulikuwa unatarajia kumaliza nafasi ya pili?
Sikuwa natarajia lakini nashukuru Mungu. Yeah. Kulingana na mazoezi yenye nilifanya, nilikuwa na uhakika kwamba naweza nikaingia podium. Yeah.
Ya mazoezi unayoongelea ni mazoezi ya aina gani na umekuwa ukipiga mazoezi kwa muda gani?
Mazoezi since Januari yani. Yeah.
Januari?
Yeah.
Wapi hapo?
Kaptagat. Yeah.
Na kocha ni nani na alikuwa amekuambia nini kabla ya mbio hii?
Coach wangu ni Patrick Sang. Yeah. Ndio.
Alikuelezea nini kabla mbio hii?
Aliniambia tu enda ujitume na ukazane. Usilose hope yani. Yeah, ndio hiyo. Ananiambia ukaribia kata tamaa, hata wengine wamekaribia kata tamaa, wewe jitume. Nikamwambia sawa, haina shida.
Na leo umejishindia kitita cha nusu milioni.
Yeah, nashukuru na furaha. Yeah, ndio.
Umewahi mbio ingine?
Bado. Yeah. Nilikimbia ilikuwa Techirani. Yeah. Techirani nilikimbia nikashika namba 4.
Na ni mara yako ya kwanza kukimbia pale Chepsaita?
Ni mara ya pili. Yeah, ni mara ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwa vipi?
Mara ya kwanza kukimbia nilikimbia junior ambaye nilishika nambari la 4. Ndio.
Asante na kongole.
Haya, nashukuru.
Well, that has been the men elite race where we have seen Matthew Kipkoech emerge victorious, 19-year-old, and of course, Cornelius Conor Kipkosgei finished second, and he's coached by Coach Patrick Sang. But before I get you back to you, to give back to his studio with Gregory, let's talk to the president of Athletics Kenya. And General is here. General Jackson Tuwei is here. General, what a wonderful day it has been right here at Chepsaita, the third edition, and it keeps getting better and better.
Sorry, I didn't hear what you said.
What a wonderful day it has been here in Chepsaita, and it keeps getting better and better.
Absolutely, absolutely. It's been a real wonderful day. Although the weather in the morning was a little bit of a challenge, but everything else has gone extremely well, and we are happy that there's always an improvement. As this one being the third edition, it has been improving since we held the first one, the second, and now this one. Even in terms of the number of athletes, the number of fans, spectators, the development that has taken place here. We have now, and I want to thank the patron for coming up with the issue of education. That is another big. I want to thank the patron. And of course everybody else who has taken part in on very well. But in every event, you cannot miss one or two issues that still require more improvement. So we'll go and sit down. Do we do some check up on what has gone on? We hear from every sector, from every department, so that we can also improve next year. We keep on improving every day. The world is moving fast, and we want to move in that category, in that area, so that we also improve in everything that happens, so that when people come and run here, when the athletes come, there is always an improvement on one to two areas. So yeah, that is my take.
General, next year, early January, we're going to be going to America for the World Cross Country Championship. What can you say about the team and its preparation and what exactly AK is doing in order to continue the stellar performance Kenya has been having in the cross country?
Well, you remember that we selected the team at Eldoret Sports Club, and we have now taken the team to Kigari. They are now training at Kigari Teachers College because we thought it was important that we take them there, and because it has been a very good station for us all this time since we started going to Kigari. So they are currently, as we are here, they are training in Kigari. We are still organizing for their visas and kitting and everything else. But we should be able to go through all that before end of this month, because we have planned that they leave on 4th or latest 5th. We are still organizing the trip and everything else. Everybody is in the camp except one or two who are, of course, we know where they are. They are doing well so far. We intend to go and see them either next week or next week but one, at least before Christmas, so that we can launch the camp and we also organize one or two things for them as they prepare to go. So they are ready, and they are. I see this time we have got a young team. Most of the athletes are fairly young, and they are very eager to go. They are actually training very seriously. So let us wish them well, and we hope that they will bring us the winning race or the winning number, because we are the defending champions. You remember when we went to Australia in 2023, we won. Last year we went to Belgrade in Serbia, they won. So we are actually the defending champion. So let us wish them well.
Thank you very much, sir. Well, that is General Jackson Tuwei, who is, of course, the president of AK. We have had a wonderful experience here in the third edition of Great Chepsaita. And Gladys, one thing that we have noticed today is that we've had youngsters emerging victorious, both in the men and the women, 18-year-olds, 19-year-olds. And that speaks volume of what exactly what can happen when it comes to investing in the youth, because they are competing in the elite level and they are winning.
Yeah, you know, it's exciting to see what young people can do, especially when money is a motivation. Money is a big motivation. I mean, everyone loves money. But most importantly, the most important thing for me is the number of young athletes has actually increased. You've talked about it. The winner of the senior women is only 17. The winner of the senior men is only 19. So all I can say is that the future of Kenyan athletics is very, very bright.
Well, yes, yeah, that is the future of Kenyan athletics that we've been hearing from Gladys Midecha, 19-year-olds winning in the elite men and women's race. And so we have to close it here, right here at Chepsaita, and hand you back to studio with Greg Mulemi and Manya Nyamoya.
5 years old, please find your way to the presentation desk.
Asante. Tusipite katikati, bado kuna wanariadha wanakimbia. Tafadhali, kwa sheria hatuwezi kaa katikati. Driver, we are ready. Mashabiki wa Chepsaita oye! Mashabiki wa Chepsaita oye! We are ready. Pravin Simiyu, Pravin Simiyu, baba anakutafuta hapa finishing line. Pravin Simiyu, Brian Simiyu, Brian Simiyu, baba anakutafuta. Brian Simiyu, kuja kwa finishing line.
Let's start with awarding the elite men category. We're already here. As we wait for the other athletes, we're still going through ADAK process. Let me call upon our sponsor, Naftali Biwott from Tourism Fund, to join me on the stage. This is the official award ceremony kicking off right now. Naftali Biwott to join me on the stage from Tourism Fund. Honorable Mark Nyamita from Uriri, join me on stage. The patron is already here, Honorable Farouk Kibet. Honorable Mark Nyamita, join me on stage. Naftali Biwott from Tourism Fund, join me on stage. As we award the elite men category, you'll give them the medal and their checks. All right. Presenting the winners of the elite 10 kilometers race men. At number 3, Kapserem Sami Kisa. Wapi makofi? This will be awarded by the Tourism Fund representative, Naftali Biwott. Naftali Biwott, hand over the medal and the check worth 350,000 Kenya shillings. Wapi makofi? This is elite 10 kilometers men race. And presenting our silver medalist, Cornelius Kipkosgei. Step up to the podium, number 2. Asante sana. Big round of applause. Honorable Mark Nyamita from Uriri, hand over the check worth half a million Kenya shillings. Wapi makofi? And at number 1, the gold medalist, Kipkoech Matthew. Wapi makofi ya Kipkoech? A whopping 750,000 Kenya shillings being awarded by the patron of the race, Sir Farouk Kibet. Makofi kwa, big round of applause for them. All the sponsors stand side by side with them for a quick picture. In God we trust. Everybody else must bring pictures in one, two, three. Take the pictures. Asanteni sana. The sponsors can step aside. The athletes remain on the podium for a quick photo. Asante.
Brilliant. You can both step on podium number 1 for another final picture. Nyinyi nyote msimame hapo tafadhali for a quick picture. Panda hapo juu. Asante sana. Hold your check so that they see. At number 1, it's 750,000 shillings. At number 2 is 500,000 shillings. And at number 3, 350,000 Kenya shillings. And the patron to join them there. This is the elite race 10 kilometers winners. They've done 5 rounds on the course, which is 2 kilometers in circumference. Means they've done it 5 times. This is where dreams are made. Standing by for the elite women category. For the elite women category to come up to join me on stage is Tele Kimutai from Devki. Tele Kimutai from Devki. Honorable David Ndakwa from Malava. And Honorable Kimani Ichung'wah to help us award this elite women category now, coming up on stage. Do not obstruct the finish line. We still have some athletes finishing their race.
Rubani wa KLM amemaliza.
Asante sana. Let me have the winners of the elite women category to step up on the podium. Tele Kimutai to give the bronze, David Ndakwa Mheshimiwa to give the silver, and Honorable Kimani Ichung'wah to give the gold, including the checks. And now presenting our number 3 gold medalist of the elite category, Cherono Faith. Wapi makofi ya Cherono? Tele Kimutai, Tele Kimutai from Devki. Present Tele Kimutai, Tele Kimutai, Tele Kimutai. Honorable Ndakwa. Honorable Ndakwa ameamua kufanya the honors. Asante sana. Where is Tele Kimutai from Devki or a representative from Devki? All right, General Tuwei. General Tuwei could come and assist with this. All right, at number 2, Chepchirchir Brenda. Step up to the podium. Award the silver. All right, go ahead. Patron can go ahead and award the silver and the check as well. That is Chepchirchir Brenda. And at number 1, Ndiema Dorcas. Majority Leader Kimani Ichung'wah award the gold medal and the check worth 750,000 Kenya shillings. All the sponsors to stand side by side for a quick picture. All the sponsors to stand side by side for a quick picture. General Tuwei, just join them on the podium, and Kimani Ichung'wah on the other side. Let's take that picture in 1, 2, 3. Click, click. Asante sana. The sponsors will step down, leave the athletes. Athletes remain, face forward. In 1, 2, 3. Click, click. Thank you very much. Step on podium number 1 so that we take a picture of the three of you. Step up there, step up as well. Do we have the under 20 women ready? Under 20 women ready. Do we have the under 20 women ready? Stand by. Under 20 women category. Click, click. Thank you very much. DJ tukiendelea, step down. Thank you very much for that. Let's go to the under 20. Let's award the under 20 category of women. Under 20 category of women, number 3. Let's award under 20. Let me have the under 20. Under 20 women, step up to the podium. In the meantime, let me have PS Elijah Mwangi, PS for Sports. Patrick Sang. Patrick Sang, join me on stage. Philip Mokaya from CDN. Tafadhali, let's make this spacey. PS tafadhali. And let me present the winners. Philip Mokaya from CDN, if you're here, step up. Patrick Sang and Elijah Mwangi, the PS for Sports, to come up. And now presenting the under 20 women 6 kilometers Bronze medalist, Chepkorir Fancy. Wapi makofi? The bronze medal to be awarded by Patrick Sang. Bronze medal. Go ahead and award the Patrick Sang gold. That is the bronze medal for number 3. Asante, present the check. All right, and Kirui to award our number 2, Kirwa Masi. Kirui from Sidian Bank, one of our sponsors. Asante sana. And the number 1, Chepkirui Joan, to step up on the podium, being awarded by the PS for Sports, Elijah Mwangi. Awarding gold medal and a check worth 200,000. In all the 12 races category, we are awarding a total of 10 million shillings. 20 men come up. Standing by from all the 22 schools that have received a check worth 22 million shillings. And then we'll hand over this program to the patron as we wind up on this. This is the final award ceremony. Let me have the CEO for Sports Fund, Nuh Ibrahim, Catherine Dereba. Let's make this very pacey. Step up for the award ceremony. Let's do this. Dan Otieno from Vivo. And now presenting number 3, Pelo Memorial. Step up to the podium. All right. General Tuwei can hand over this medal. We wait for our athlete to get on. But Dereba ingia. Dereba, Dereba, hand over the bronze medal plus the check, tafadhali. Wapi makofi? General can hand over that plus the gold as well. The check, and let me have all the sponsors who are here to come and join me on stage. All the sponsors who made the Chepsaita Cross Country Run possible, join me on stage. All the sponsors. Click, click, stand beside them. Let's take a picture. All the sponsors and all the students who are awarded the 22 million shillings to come up on the stage. Click, click. Thank you very much. Athletes, let's take a picture of the athletes. Stay where you are, stay where you are, tafadhali. All the sponsors, tafadhali. All the students from the 22 schools That received a total of 22 million shillings. Kujeni kwa podium. Wanafunzi wote wa shule 22 ambao walipatiwa milioni 22,000. Kiswahili ni ngumu bana.
Trevor.
Kiswahili imeishia hapo.
Kila shule inapata milioni 1. Chiandiche Secondary School.
Where are the students? Step up.
Manda Secondary School.
Asante athletes, you may proceed.
Murgusi Secondary School. Salvatore Mundi Secondary School, Cheptonon, Chebarus, Kablela, Chepterwai Girls, St. Peter's Soin Secondary.
Students lining up na uniforms zao from all the 22 schools. Representatives of the students from the 22 schools, line up so that you receive your check worth 22 million shillings. 2 million shillings. We have sponsored a total of 2,200 students, courtesy of the Great Chepsaita Cross Country Run. This is the biggest number of students who have been supported by a cross-country race. This is why we say we are running for education. The tagline is "Run for Education," and you see them right here, representative from the 22 schools. Which are the schools, Teresa? Let's read out the schools so that they understand them. The sponsors on the other side so that they hand over the check worth 22 million as we take a picture. All the sponsors and the PS as well.
Trevor.
PS Kimani Ichung'wah, all of you to come by, all our dignitaries, so that you hand over this check.
The beneficiaries.
Cross over to the other side and hand over the check worth 22 million shillings.
Ngenyilel Secondary School, St. Monica Kapkoros Secondary School, St. Patrick's Osorongai Secondary School, Silungai Boys, Lower Kipkaren Secondary School, Tapsagoi Secondary School, Kapsaos Kandi.
Wananchi wa sehemu hii na wananchi wa taifa la Kenya, nachukua nafasi hii kushukuru wote ambaye wamehusika kwa maneno ya mchezo. Kwanza nishukuru wanariadha wetu wote ambaye wameshiriki, MCAs wetu wa eneo hii ya bunge ya Turbo, MCAs wote wametoka nje, wabunge wetu wakiongozwa na majority leader, senator wetu Aaron Cheruiyot, mgeni wa heshima ambaye ameondoka kwenda Uganda, baba wetu wa Roma Moses Masika Wetangula, watu ya AK, watu wetu wote ambaye wameshiriki mchezo wa leo, sponsors kwa jumla, langu ni kutoa shukurani, na niliahidi kwamba tutaiboresha mambo ya mchezo katika eneo hii, na vile imetuweka katika ramani ya taifa. Ninaomba tena tarehe 5 mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, wale walikuwa number 1 watakuwa number, wale walikuwa number 2 wataweza kuwa number 1, ama wale walikuwa number last watakuwa number 1. Ninawaambia kwamba mfanye mazoezi. Yoyote yule alifanya mazoezi ameweza kuibuka mshindi. Mimi sifa zangu inarudi kwa wenyeji, wananchi, kwa kuwa wamekuwa watulivu, na mimi nafurahi kwamba mwaka ujao utakuwa bora zaidi kuliko mwaka huu. Sasa tuko katika ile edition ya tatu, edition ya nne, mambo itakuwa ndipo na taifa inaweza kwenda mbele. Tuzoee kukaa mashinani. Hapo ndipo wananchi wako, hapo ndipo talent ziko, hapo ndipo mambo ya elimu inapaswa kuwa katika mashinani. Na Mimi nashukuru wale wote ambaye wamewacha michi kazi yao kuja tu kushabikia watoto na kusherekea mambo mazuri ambaye tumeona. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Tuliagana kwamba mbio hizi tuipatie sifa za kiulimwengu, tusiongeze mambo mengine kwamba watoto waweze kufaulu. Niliahidi kwamba msichana ambaye atafaulu na kijana ambaye atafaulu, mimi nitamlipia aende World Cross Country Januari mwaka ujao. Nataka nijue majina ya hao watoto waweze kupanda ndege, na kama wako waje hapa mara moja. Hao watoto ambayo wameshinda kama wako wakuja hapa haraka sana, ili niweze kupatia nafasi viongozi watatu, na tukifunga, naomba kila mmoja apitie nyumbani kwangu apate maamkuli, ajue kwamba pia yeye amekuwa katika hii mambo ya mchezo. Wanariadha hoye! Mimi nataka kusikia sauti yenu. Wanariadha hoye! Mashabiki hoye! Wapi mkono ya hao watu? Niangalie mkono ya wao wanariadha wetu. Na kama hao vijana wamefika, msichana kwa kijana, naomba maneno mawili tu ifanyike, watafutiwe identification, yaani pasipoti. Na mimi nitauliza Barnaba ambaye ni msimamizi mkuu na General Tuwei na PS wetu, serikali haitalipia, ni mimi ndio nitalipia. Nyinyi mpatie hawa passport, mahali ya kulala, kama ni first class watapata first class, ili wao watoto wakienda wakirudi watakuwa mfano kwa watoto wengine katika taifa letu la Kenya. Na mwisho ni kushukuru wale wakimbiaji kutoka mataifa nyingine ambayo wameshiriki hapa. Mimi najua Kenya ni hatari sana kwa mambo ya mchezo. Sasa mimi leo hatujawaona katika ile number 1, number 2. Nitawaombea mwaka ujao at least mkuje mpaka number 1 ama number 2, number 3. Mwaka jana mlijua mlichukua mambo mengi, mwaka huu mambo ikazidi. Na mwaka kesho pia mshindi tutapambana awe na kitita ya milioni 1. Ule ya pili atakuwa na 700 na watatu atakuwa na 300, no, namba 3 atakuwa na 500. Na vile vile tuwatie motisha kwamba wale watoto wote ambaye wamekimbia hapa, wale wadogo wale na wale wakubwa, tunawapatia nafasi mfanye hivyo ndio mkuwe wanariadha wetu wa kesho. Kwa haya machache, ningependa niita mbunge kutoka Malava aje aseme kwa kifupi. Mimi nitaita huyu anaitwa Kevin, ule kijana ka Kenya kwa wavulana, na nafikiria yuko ako kama ako wako katika ile anti-doping, lazima uthibitishwe. Na hii ni onyo kwa wale wanauzia wanariadha madawa kwamba katika Ministry ya Sports, Ministry ya Interior wachukuliwe hatua wale watu wote wanachukua na kuuza madawa kwa wakimbiaji wetu, wanariadha wetu wa Kenya, hata wa mataifa nyingine, kwamba hatutaruhusu. Ndio mnaona Kelvin Kakenya na huyu Joan Chepkirui ndio watapata nafasi ya kupanda ndege kwenda kule US, mahali rais wetu alitoka. Hawa watoto hawajawahi kupanda hata pikipiki, leo wanaanza kupanda ndege, na tuwapigie makofi kwa kuwapongeza wao. Na hiyo jukumu nampa chair wetu.